Ndugu yangu vile nimekuambia, kumbe huyo dem bana kuna bwana. Kumbe hiyo nyumba iko na mtu analipa na dem ananiambia ako self employed.
Self employed, wewe pia ulikuwa unawekwa tu. Wanakulipia rent, wamekaa tu hapa hata uchitumi.
Anasema ati ni
Pepo tufunga hiyo mlango.
ati yeye ni independent lady.
Ati independent lady. Lady. Mwanaume tu wa akili, wakati unamaliza form 4 unakuja Nairobi, unaanza kutanganywa na wamama. Unaanza kutanganywa na wamama, unaolewa. Mwanaume mkubwa unaolewa wambilianga. Wambilianga uliolewa. Alafu saa hii mwanaume mwenyewe wa nyumba mwenye analipa rent ametoka machuo amerudi. Wamekuweka parking.
Lakini kuna kitu inaniuma.
Kitu gani?
Unaona?
Eh.
Nilijitolea na pesa yangu nikanunua sufuria kubwa, ni ile haijatoshea tiles.
Sasa wambilianga, watu wana invest vitu tofauti tofauti, wanafungua mabank. Wewe unasema umeinvest kwa nini kwa sufuria? Surely.
Macha huko. Ningekuwa tena haya kwa matanga na maharusi nipate pesa.
Eh?
Unajua hivi vitu sasa ni self employment.
Unajua vitu zingine utakuwa na akili ama utaendelea kuwa mjinga wambilianga hivi? Utaendelea kukua mjinga ama utakuwa na akili?
Sasa unanikombanisha.
Wewe acha ujinga bana, mimi ndugu yako, I have to tell you. This is nonsense. Hmm? How stupidity you are.
Kwani mimi ni wa kwanza kuwekwa Kenya?
Ulikuwa unawekwa, lakini wakati unawekwa, mbona ukutumia hiyo fursa kujituma pia utafute kazi yako uinvest? Sasa hivi venye wamekuachilia sasa ukasema wache niende Josephat Sipati anipe makao mahali penye kuna pesa, ani mahali kwa bank, tunaishi karibu na bank. Hapa tutakula aje? Hmm? Na nimeoa shemeji yako ndio huyu hapa. Nitajua nalinda shemeji yako, alafu na wewe hapa mtu wa akili. Wewe kwanza ulikuwa sijui hata ulisoma ulimaliza ama hukumaliza.
Na si nilisikia mnataka mate, msilete mate, mimi nataka nifanye. Ama nini shemeji? Nifanye hiyo kazi. Si nilisikia unataka
Na unajisikia venye unaongea. Unajisikia venye unaongea.
mimi naweza tasta, mimi naweza mop.
Hmm? Wewe unajua mimi nimeoa na unakuja. Hata huyu mke sijakaa naye miaka 2. Sijampea mimba bado. Kwani hapa kwa hii nyumba sitajisikia mzuri? Wakati nitakuwa nampepeta wewe utakuwa. Wewe utakuwa tu hapo umesikiza kama mwanaume.
Kwani ufanye?
Wewe wacha nikwambie toka uende nyumbani.
Uko na ufa?
Nakupea wewe simu.
Kwani kazi ya ufa kwa nyumba ni nini?
Bebu nipe simu. Nipe simu nimtumie pesa aende. Unaenda ushako. Nipe namba. Nakupea pesa uende ushako. Huwezi kuja uninyime raha kwa nyumba wakati mimi niko na mrembo. Wewe unajua Wakisii wewe.
Shemeji si unitetee.
Eh, wewe ati shemeji akutetee nini?
Kwani ulioa Mkisii?
Leta namba. Leta namba.
Acha nikulipe.
Weka namba. Nikutumie ni 1,200.
Na ndugu yangu siku moja
Eh, nakutuma ushako ende ulime. Kazi ya kukucha hapa.
utakumbuka utakuja kunikumbuka.
Walikuwa wamekuweka.
Wacha wewe enda, toka kwangu.
Toka.
Utaniharibia familia.
Toka. Toka.
Yaani shemeji unanifukuza.
Toka hapa uende.
Yaani mnaungana mke wako.
Toka hapa wewe.